Kosa la kwanza ni la Nabi Kamara hapa. Nabi alikuwa anacheza kama beki wa kushoto kwenye hii move. Lakini Nabi ndo aliyemweka Max onside. Wenzake walihold mstari, lakini Nabi mwenyewe akachagua kumfuata Max kwa sababu Max alikuwa anamforce kwenda ndani na yeye Nabi akawa anaenda ndani. Angalia move ilivyokuwa. Turudishe nyuma kidogo. Nabi unaona wote wamehold mstari, huyu Kapombe na mabeki wa kati. Nabi hajahold mstari sawa na wenzake. Of course amenyokeana na Kapombe, lakini wote wanatoka, wanaacha move. Wanamwacha Pacome nani offside na Max anakimbilia offside. Yeye Nabi alichokifanya hajatoka, akawa anamfuata nani? Max, mwangalie. Unaona anaenda naye, anaenda naye. Huu mpira wakati unapigwa, Nabi angekuwa amerudi amemwacha Max. Max angekuwa ameotea. Kwa sababu ukiangalia Nabi na Shomari walikuwa wote wanarudi. Kwa hiyo Nabi naye angetakiwa kurudi kumwacha Max aingie ndani. Lakini Max kwa sababu amewekwa onside na Nabi, amejikuta na yeye amenufaika na hii move kwa sababu ameenda kureceive mpira akitokea onside. Hilo kosa la kwanza.